Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Tumogele, tumogele, tumogele,
Tumogele.
Tumogele,
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuona watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Tulichokileta hapa kwa kweli hatuwezi tukasema tumeleta kitu kikubwa sana, hapana, ila ni mahitaji madogo madogo tu ambayo tuna gunia letu la mahindi hili hapa, alafu tuna mchele debe tatu, tuna mafuta ya kupaka, tuna mafuta ndoo kubwa, tuna katoni ya sukari, tuna sabuni. Ndivyo tulivyokuja navyo. Vimegharimu thamani ya shilingi 500,000 tu. Kilichotusukuma sisi ni upendo tu na kuimarisha kikundi chetu, kukifanya kiendelee kuwa na upendo, kwa sababu Wanyakyusa Family sisi ni familia, wote tunaishi nao kama familia. Ndio maana tukaguswa, tukaona tuanze na kitengo hiki, bado tutaendelea zaidi. Kuna watu wengi ambao tutawapitia, tutafanya kile ambacho tumeweza kukifanya mahali hapa, tutafanya na sehemu nyingine. Tunawakaribisha sana ambao ni Wanyakyusa wenzetu wakaribie kwenye hiki kikundi. Kwa yoyote yule, watoto kama hawa wanahitaji msaada. Kwa hiyo sio lazima uwe na kitu kikubwa sana ukawatembelea, hapana. Hata ukija kuwaona tu kwa kuwashika mkono, hata ukiwa na pipi, watafarijika kwa sababu wamethaminiwa.
Weka Wanyakyusa tu wajiunge kwenye hiki kikundi na wa njia inayokatishia Uyole. Wanyakyusa maana yake kuanzia Mbeya kukatisha kwenda Uyole kwenda njia ya Tukuyu mpaka Kyela. Tuliona tuunganishe upendo huu kwa njia ina ni Wanyakyusa peke yake ili tufahamiane. Mimi niweze kuwakaribisha Wanyakyusa wenzetu ambao wako hapa Tunduma kwenye kikundi chetu. Sisi tunapatikana pale Zegwira. Kikundi kinaitwa Wanyakyusa Family. Ada zetu ni nafuu. Tutakutana tarehe 15 kila mwezi. Kikundi cha Wanyakyusa Family kinajihusisha na mambo mengi. Kwanza, jambo la kwanza ni kuangalia kama vituo vya watoto yatima kama hivi tulivyofika hapa. Kuangalia wagonjwa mbalimbali wenye shida mbalimbali. Na kikundi chetu huwa kinajiwekea fedha, ambapo fedha hiyo imewekwa benki, ina akaunti, kina akaunti kabisa kikundi. Hiyo fedha ambayo ikihitajika kwa shida yoyote inayotokea inakuwa haina kigugumizi, ni kwenda kuchukua tu. Na hiki kikundi kimejikita sana kuona watu wenye shida mbalimbali, yakiwemo magonjwa, misiba, wafungwa, pamoja na kusaidia kikundi hiki cha Wanyakyusa tu.
Bado tunaendelea kufanya utanuzi mkubwa, tunaendelea kufuatia wengine watu wako magerezani waitakiwa tuwaone, bado wengine wanaumwa mahospitalini itakiwa na kwenyewe tuendelee kuwaona. Maana kikundi chetu tuna mwaka mmoja karibia saizi.
Kuwashukuru Wanyakyusa Family kwa ajili ya kuweza kunitembelea, hata kuweza kutoa mali zao pia, hata kutoa muda pia. Nasema Mungu awabariki sana kwa ajili ya huduma hii ambayo mmeifanya kwa siku ya leo. Na kituo hiki tuna watoto 20, na katika watoto 20 tuna watoto 17 ambao wanasoma. Na mpaka sasa hivi ninavyosema tuna mtoto mmoja yuko chuo kikuu. Mahitaji kwenye hiki kituo, mahitaji huwa hayafanani kwa sababu nina idadi kubwa ya watoto ambao wanasoma. Na katika kule kusoma anaweza kuja labda mtoto mwingine kwa siku nyingine kaishiwa daftari, mwingine kaishiwa labda kaptula, kaishiwa kiatu. Kwa hiyo mahitaji huwa hayafanani, yana utofauti tofauti. Hata upande kwenye mahitaji ya upande labda kama ni mafuta, daftari, labda kama ni mavazi vile yanatofautiana. Yote nzima mimi naweza kusema kwamba tunahitaji msaada wa wanajamii ili waweze kutusaidia zaidi, tuendeshe hii huduma, tuendeshe hii taasisi kwa undani zaidi au kwa ukubwa zaidi.
Sisi ndio watatuelewa tu.
Sana tu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.